Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, kila tarehe 1 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka ni siku ya wazee duniani, na kwa utaratibu aliojiwekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akionana na wazee kila wilaya anapokuwa kwenye ziara na mkoa, na wakati mwingine amekuwa akipata nao chakula cha jioni ili kusikiliza maoni, ushauri, lakini kupata changamoto zake. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, nasi wilaya ya Kisarawe tumemwomba Mheshimiwa Rais na ameridhia na ameandaa chakula cha wazee wa wilaya ya Kisarawe, na hao mnavyoona hapa ni afisa watendaji wa kata kutoka kata 17, na kwa wingi wa wazee tulionao tumepata wawakilishi kwa kila kata, wameleta wazee 10, jumla tutakuwa na wazee 170. Lakini vile vile tumechukua makundi maalum, kamati ya amani, viongozi maarufu na viongozi wa dini, viongozi wa staff, ili kuwakutanisha kesho tarehe 1 hapa Ikulu ndogo ya Kisarawe, ambao Mheshimiwa Rais ameridhia na kutoa kibali kuona hao wazee basi tuwasikilize, na imekuwa ni maelekezo yake kwetu sisi wasaidizi wake. Kwa hiyo kesho tarehe 1 wazee wetu wa Kisarawe watapima presha, watapima macho, watapima kisukari na magonjwa nyemelezi. Kama tunavyojua kwamba wazee kadri umri unavyozidi kwenda, basi wanahitaji matibabu ya haraka sana. Si hivyo tu, kesho wazee ni siku yao ya kula bata hapa Ikulu ndogo ya Mheshimiwa Rais. Watachoma kuku, watachoma mbuzi, watapiga hapa buffet bara. Hii ni kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kuwaenzi, kuwajali, kuwathamini wazee kwa sababu wamelitumikia taifa hili kwa miaka mingi sana na walijitoa sana, ndio maana leo tunaishi kwa amani. Kwa hiyo nawakaribisheni wazee wote kesho mfike hapa mapema sana, saa 3, saa 4:30 tunaanza shughuli. Sio hivyo tu, lakini pili tutakuwa na mheshimiwa mbunge na waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Selemani Jafo ambaye atakuwa ndo mgeni rasmi. Tutakuwa na mgeni maalum Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Bakari Kunenge. Tutakuwa na shehe wa mkoa wa Pwani mzee wangu Abbas. Lakini kwa heshima kubwa tumekutana na tutajumuika na viongozi wetu wa kidini wa kiroho, Mheshimiwa Mwamposa, Mheshimiwa Kuhani Mkuu Musa na viongozi wengine wengi sana. Lakini vile vile tutakuwa na kamati ya amani ya wilaya, mashehe wetu wa wilaya, wazee maarufu. Kesho ni siku ya kula bata na wazee. Kwa sababu gani? Awamu ya 6 ipo kazini, imeendelea kuwajali, kuwathamini, kuwasikiliza na kutatua changamoto za wazee. Baada ya kupitia kwenye miradi, tumesikiliza wananchi, tumetatua shida zao. Sasa tunaanza kudili na makundi kama Mheshimiwa Rais alivyoendelea kutuelekeza. Lakini kwa heshima kubwa ni washukuru hawa watendaji wote 17 kutoka kata 17 na maafisa tarafa, wameendelea kufanya kazi kubwa sana na nzuri. Kwa jinsi tulivyojipanga na umoja na upendo tulionao, tunaenda tarehe 11 hadi tarehe 20 daftari la kudumu la wapiga kura. Wamenihakikishia watahamasisha wazee, vijana, akina mama wote kujitokeza na kujiandikisha. Si hivyo tu, lakini pili, watasimamia kwa kufuata utaratibu uchaguzi wetu wa serikali za mitaa tarehe 27 Novemba, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nasema wazee wetu karibuni kesho Kisarawe. Ma DJ wameshafunga muziki, kuku wako kule tayari wameanza kusurubiwa, mbuzi wapo kule tayari wameanza kuchunwa, wazee watapiga supu, unaenda unapima uzito, mzee anapiga supu, anaenda anapima macho, mzee anapiga supu, anaenda anapima kisukari, mzee anapiga supu, anaenda anapigwa vipimo inaitwa full body picture. Karibuni Kisarawe kesho, mambo yameiva. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Samia mitano.
Mitano tena.
Samia
Mitano tena.
Si tulisema Kisarawe ni mwendo wa kazi na kula bata.
Kesho karibu Ikulu.